Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Jamani,
E bwana, tuko hapa na Latifa, Tiffah Dangote, mtoto wa Zari Boss Lady na Diamond Platnumz. Siku ya juzi mamake Tiffah Zari Boss Lady aliweza kuposti picha kama 10 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Naweza pia kukuletea video ambazo Zari Boss Lady aliziposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Huu dogo bwana alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa katimiza miaka 10. Na baada ya kuwa sasa hizi picha zimepostiwa, maoni ya watu kiukweli, watu wanamzungumzia sana Tiffah, kila mmoja anazungumza lake, na mimi nikasema hebu acha niwasogezee wana Together haya maoni ya watu tuweze kuona wanasema nini kuhusiana na Tiffah. Huyu anasema ila Watanzania mnatia aibu sana na komenti zenu za kumsema mtoto wa watu kuhusu ukuaji wake. Hivi hamuoni aibu? Yaani mtu anaandika kabisa matusi kwa mtoto tena jitu zima. Huyu akaja akasema mwanangu ana miaka 12, ziwa limejaa kifuani. Sasa wanamshangaa Tiffah, hebu watu wache. Huyu akaja akasema timu zoo hao wamechanganyikiwa hao, hasira na chuki zao wanamtupia huyu mtoto. Timu Zuchu tena, okay. Huyu akaja akasema waache kabisa, alafu wenye kuona kifuani ujue hao ni wabakaji hao na roho zao za kishetani hao, wanataka kuingilia uumbaji wake Mungu. Wanatia aibu sana kwa mataifa ya wenzetu, yani wanatushangaza sana kwa hizi komenti za kijinga kwa mtoto. Huyu akaja akasema kwamba mbona wa kiume wakisema kaota ndevu mnaona kimya, hebu acheni kusexualize mambo. Huyu akaja akasema shindwa pepo wewe, ungekuwa na mwanao anaandamwa kwa vitu vya kipumbavu ungeona ni sawa? Hebu muage hata na aibu. Mtu unakuwa na akili hata shetani mwenyewe anashangaa. Huyu akaja akasema ni mapepo hayo tena ya ubakaji, na ndio maana yanashindwa hata kujiuliza kwa kuandika maneno ya kishenzi. So hapa watu wamewashambulia kwanza wale wote ambao wanamsema Tiffah kuhusu ukuaji wake. Huyu akaja akasema nasema watoto wanatofautiana miili yao. Kimdogo changu kipo form 1, kiko form 2 ndo kinaota manyonyo na kana miaka 15. Huyu akaja akasema ni lifestyle my dear, kama yupo kijijini au maeneo ambayo no fast food lazima achelewe kukua. Hawa wa fast food ni faster kama uyoga. Age doesn't relate na ukuaji. Huyu akaja akasema yuko boarding anapambana na maharage. Huyu akaja akasema ndio maana sasa hiyo ndo sababu. Huyu akaja akasema alhamdulillah mtoto amekuwa sasa, ni muda wa kujua asali jamani, eti asali uliopewa na Mungu. Haya. Huyu akaja akasema nasemaje huyo? Huyu akaja akasema Tiffah ni mjanja kwamba beautiful Tiffah, Diamond Platnumz ni mjanja sana, alijua kuchagua mwanamke mzuri apate mbegu nzuri. Huyu akaja akasema hebu acheni kumsema mtoto wa mwenzenu, mnamuonea wivu binti yake mzuri sana, Mungu amtunze. Huyu akaja akasema huyu sio miaka 10, huyu atakuwa anatimiza miaka 11, maana kazaliwa 2025, mbona mnatuongopea jamani? Huyu akaja akasema kwamba nilitaka mwanangu aje akuoe. Sasa da, mbona kama umekuwa mkubwa sana, yeye ndo kwanza na miaka 5 au utamfanya kibenten. Huyu akaja akasema malipo ni hapa hapa duniani. Diamond Platnumz ni muda wako sasa wa kuanza kulipa kila ambacho ulikuwa unawafanyia watoto wa wengine. Kwa sababu kwamba mbona kama huyu hana miaka 100, hana miaka 10. Huyu akaja akasema basi ana miaka 100. Eti yo anasema kwamba ila Insta bwana ni ujinga ujinga tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo cha ajabu ni nini? Manyonyo. Anasema mlitaka aote korodani, hebu punguzeni zenu bwana, mnatia aibu fyu. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba imagine yako na miaka 10 saa hii na kuanza miaka 7 kuendelea, watoto wanafaa kuwa wanamea hizo matunda. Sijui kitu gani cha ajabu hapo. So huyu hapa anasema Tiffah yuko na miaka 10 na kawaida watoto waga wanaanza kumea chuchu wakiwa na miaka 7. Huyu akaja akasema huyo mtoto kakua kwamba huyo mtoto kakua mikononi mwangu, happy birthday.
Tiffah. Haya. Huyu akaja akasema kwamba nasema malipo ni hapa hapa duniani. Hongera sana mwaya, kadada kazuri kanasibu. Mungu akupe hekima, busara na kujua mkubwa nani mdogo nani, na uwaheshimu wote. Bora hata huyo amemwombea aliyo mema. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema mwambieni simba afuge mbwa na sio kwamba mwambieni simba afuge chui na sio mbwa. Huyu akaja akasema mashallah, Tiffah amekuwa baby girl. Mungu akupe afya njema daima na ukue katika maadili ya mpendezao Mwenyezi Mungu inshallah. Happy belated mtoto mzuri. Bora hata huyo. Huyu akaja akasema happy birthday Tiffah Dangote. Anasema oh, she is 10 now. Happy birthday sweetheart. Huyu anasema kwamba si kweli mimi wangu sio wakishua, yani hohehahe, ugali mrenda dagaa kauzu, lakini amewahi pia kuwa na amewahi pia kupata matiti. Kuna wakishua wapo na miaka 10 kifua cheupe. Sema nini? Ni mwili wa mtu tu. Huyu akaja akasema kwanza hayo kwanza huyo ni kibonge minyama. Anasema kwamba huyo ni kibonge minyama tu hiyo. Na nguo pia aliyoivaa ni kubwa. Huyu akaja akasema kwamba sema watu ndo hivyo tena. Kwa sababu kwamba na kwani wao ni wakina nani kumpangia mtoto kuaje? Ni mjinga tu ndo anayeweza kusema hivyo. Huyu akaja akasema eti watoto wakishua wanawahi kwamba eti watoto wakishua wanawahi kuota matiti jamani. Hebu muwe na kiasi, wasio wakishua matiti ndio hayaoti. Stupid mind. Hebu mwacheni mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba si matiti hayo, niko na mtoto wa wifi yangu yuko na miaka 11 hivi. Hivyo ni vinyama tu jamani, ila sio vititi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema happy birthday Tiffah wangu, Mungu wa mbinguni akutunze. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema wow, Tiffah ni mrembo kama mama yake, mashallah. Huyu akasema kwamba kwa hiyo jamani, cha ajabu ni nini? Nyonyo. Anasema anasema kuna mwanamke asiyekuwa na nyonyo. Huyu akaja akasema hawa watoto wanafanana na bibi yao mpaka raha. Huyu akaja akasema Rafa alitaka kufanana na mama Dangote kwa sababu kwamba kazaliwa mwaka 2015, ulitaka awe na miaka 18 au? Haya bwana. So huyu hapa amemjibu yule aliyesema kwamba hapana bwana, mbona Tiffah haonekani kuwa na miaka 15?